Fighting for. That's my own sister. Mwangalie vile mrembo. Hakuwa na mtoto hata mmoja, hakuwa amezaa, hakuacha hata mtoto mmoja. My sister alikuwa na Range Rover ile mpya latest, lakini akaitwa lodging, akaenda akakatakatwa, akauawa. Juzi nilikuwa naambia Sky wangu, tabia zako hazina tofauti na my sister. Please change. Please my daughter, I don't want to lose you at a tender age. Nataka kukuona forever katika maisha yangu. Nataka kukuona, maana mimi ndio nimekuzaa, siwezi kutakia mabaya, na ndio maana kupeleka shule ya bei kali, ndio maana nang'ang'ana na hiyo shule na make sure nimelipa school fees, na hiyo pesa ningefanyia kitu ingine. I'm not a selfish father. If I'm a selfish father, matendo yangu ingeonesha, but I'm not. Huyo mtoto ile simu anatumia ni simu ya 160,000 ile nimemnunulia, anatumia nguo zenye anavaa, whatever anafanya under my care. Lakini angalia picha ya sister yangu, a very pretty girl, very beautiful girl, the life was cut short. Waangalia hata hii kanisa hakuna msichana mrembo kama huyu. Ah, tuongee ukweli, kuna mtu anafika hii level eh? But sasa ako wapi? Alizikwa? Ni Mungu alimuua? Ni mwanadamu? Tafadhali, huyu mwenye alimuua alisikia huyu ni sister Kanyari. Wananipigia simu saa 6 usiku kuniitisha 200,000, 300,000, nikuta ma message, mimi nimeng'orota. Mwenye alimuhijack watoe pesa katika mifuko yake. Unfortunately, mama alikuwa amelala, akipigiwa simu haiendi through. Mimi nilikuwa nimelala, nikipigiwa simu haiendi through. Akauawa saa 6. Na mwenye alimuua na kwa nyumba akafunga na kufuli. Kwa hivyo Sky, nani anaitwa nani? Wahu Starlet aling'ang'ana akaja mpaka kwa gate, kwa mlango, akajaribu kufungua akakuta kuna kufuli. Kwa hivyo kama kifuli haingekuwa, pengine roho yake ingeokolewa. Mama halalangi, mama ana pressure, analia kila siku. Mama yangu aikumbuka mtoto wake. Mama ya Betty Bayo halali, ananipigia simu usiku, ananiambia Kanyari, umechukua watoto. Mama ya Betty Bayo kila siku, the mother to Betty Bayo. Na watu wa social media, mimi nashangaa sana, mnapiga mama kama huyo wa Betty Bayo, na ni mama mzee, mama wa miaka 80 something. Yeye ndiye ako na uchungu ya kuluzi mtoto wake kuliko wananchi wa Kenya. Ndio huyo Wahu, niko na yeye kwa gari. Si unaniona na yeye? Mimi na drive gari huko, tulikuwa tumetoka Machakos, tulikuwa tumeenda crusade kubwa sana huko. Mimi ndio na drive na yeye ako hapa. Tulia na yeye hiyo crusade. Alikuwa Mboni, alikuwa analala kwa shule. Tukahubiria watu. Mwanaume mwingine akajitokeza from nowhere. Na mimi naambia wanawake, wanawake, hawa wanaume mnaona wanavaa vizuri, wanavaa jeans. Wanaume wa jeans na wanaume wanajipaka mkorogo na wanaume ambaye mnawasaidia. Wewe mwanamke uko na ujinga, hata mimi nashangaa. Unalipia mwanaume nyumba na unamlipia sijui kukula chakula, kwani umerukwa na kichwa? Hao ndio wanauaga watu. Huyu mwanaume alikuwa ameoa Betty Bayo huko anaishi Amerika, hata hana nyumba, alikuwa anaishi kwa lori, ndani ya lori, hana nyumba. Ye kazi yake ni kuendesha malori ya Amerika, ni dereva. Alidanganyilia Betty Bayo, Betty Bayo akauza nyumba yake, wakakula hiyo pesa yote ile, walikula hiyo pesa wakamaliza. Alimdanganyilia wakakula hiyo pesa. Ndio huyo mama ya Betty Bayo. Betty Bayo ndio huyo. Huyu mama haamini, halali usingizi. Hiyo nyumba huyu mama anakaa alijengewa na Betty Bayo. Huyu mwanaume wa Betty Bayo hata mahari hajatoa. Alipatiwa pesa apeleke, atoe. Alipewa pesa na Betty Bayo. So Betty Bayo alijitolea mahari yeye mwenyewe ndiye afurahishe.
Ndiye afurahisha mama yake, amuoneshe huyu mwanaume ako sawa. Juu mwanaume mwenyewe ni handsome, ni mweupe. Mnapendeaga wanaume weupe nini? Kina mjukuu. Nini mnapendeaga wanaume weupe? Sisi we are African. Mimi sitaki mambo ya weupe hapa. Sisi ni ngozi nyeusi. Mambo ya mabenteni. Mnapendea mabenteni.